Leo nataka nikwambie kitu kimoja, mtu wa Mungu, kwamba Mungu leo anaenda kukuonesha mambo makubwa magumu usiyoyaweza. Leo nataka usome kitabu cha Yeremia sura ya 33 mstari wa 3, nami nitasoma kwa jina la Yesu Kristo. Niite nami nitakuitikia, nami nitakuonesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Mtu wa Mungu, leo Mungu anaenda kufanya jambo. Leo ametuma malaika wake, atafanya mambo makubwa kwenye maisha yako, bila kujali ni kilio cha namna gani ulikuwa unakipitia, bila kujali ni maumivu mangapi ambayo yamekuwa ni sehemu kubwa ya maisha yako. Inawezekana ni kwa muda mrefu umekata tamaa, inawezekana ni kwa muda mrefu umechoka, inawezekana ni kwa muda mrefu umejiona wewe huwezi kabisa na huwezi ukafanya jambo lolote. Lakini leo malaika wa Bwana Mikaeli yupo hapo ulipo. Dakika hii ninayoisema, Mungu ameanza kubatilisha kila kitu kilichokuwa kinakuwa ni maumivu kwenye maisha yako. Inawezekana ulikuwa umekataliwa, sasa utaanza kukubalika. Inawezekana ulikuwa unaonewa, sasa utaanza kusapotiwa. Inawezekana ulikuwa umekosa mtoto kwa muda mrefu, sasa utaandamwa na uzao na watoto wengi sana. Inawezekana ni kwa muda mrefu biashara yako ilikuwa haiwezi kufanikiwa. Kuanzia leo unavyotamka dakika hii, biashara yako imefunguliwa. Cheo, utaandamwa na cheo, utaandamwa na mafanikio makubwa, utaandamwa na kibali kila mahali. Nataka nikupe uhakika kwamba Mungu amesema leo amekuitikia na atakuonesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Bila kujali ni mangapi ambayo yameshindikana kwa miaka mingapi, dakika hii inayotamka kwenye ulimwengu wa roho pameshafunguliwa kwa ajili yako. Baraka za Mungu zinaenda kumiminika hadi utaomba majirani wakusaidie. Kama wakina Petro waliomba majirani wawasaidie samaki, wewe kwa nini leo usiombe majirani wakusaidie wateja kwenye biashara yako, wakusaidie mafanikio utakayoenda kuyapata? Na kupa uhakika dakika hii hii malango yako ya mafanikio yameshafunguka, kwa sababu Mungu amesema amekuja kukuonesha mambo magumu makubwa usiyoyajua. Wewe unachotakiwa hapa dakika hii, amini tu. Naitwa Apostle Johaness John. Nawapenda sana. Mungu wa mbinguni anawapenda kuliko kitu chochote hapa duniani. I love you. Be a shining star in Jesus mighty name. Amen. Shalom.